Tulimwage.
Tukukaribishe basi mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV. Leo basi tumeweza kukuandalia yule star ambaye amekuwa akipendwa sana lakini hasa na wadada, na si mwingine bali huyu hapa ni Juma Jux ambako jina lake
I love you. Yes, you, I love you. I love you. Cha ajabu hunishiki, hunigusi, ila moyo wangu nyang'anyang'a, mwili wangu hauvutwi, haupigwi. Tatizo moyo wangu umeshindwa pambana sababu ya penzi lako. Everywhere you go, you take my heart with you. Utulie mami, mama tunzie mami, sema nini unataka, tell me what to
anaitwa Juma Mussa Mkambala. Alizaliwa tarehe 1 Septemba ya mwaka 1989, lakini jina lake la umaarufu anaitwa Jux, lakini wakati mwingine hujulikana kama African Boy. Ni msanii na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Tanzania. Alizaliwa Dar es Salaam. Hamu yake katika muziki ilianza akiwa na umri mdogo. Alipokuwa ana umri wa miaka 16 alianza kurap, lakini hata nyimbo hizo zilikuwa basi hazifahamiki hadi sasa. Lakini pia anachukuliwa kuwa ni miongoni mwa na 18 wakati Juma Jux alipoweza kusainiwa katika record label ya AM Records, alianza kurekodi nyimbo za R&B, lakini badala yake tangu wakati huo ameweza kutoa nyimbo kadhaa zikiwemo basi Sugua akiwa ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, Juu ambayo aliweza kumshirikisha Vanessa Mdee, lakini hivi karibuni zaidi aliweza kushirikishana na Otile Brown, ngoma inafahamika kwa jina la Regina. Lakini mwaka 2018 wimbo wake wa Uzuri Wako, Tafsiri ya Wema Wako uliweza kupigwa marufuku na mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania, pamoja na nyimbo za msanii wengine kadhaa ikiwemo basi pamoja na nyimbo za wasanii wengine kadhaa ikiwemo basi Diamond Platnumz kwa kwenda kinyume na maadili ya Kitanzania, ambako Juma Jux anachukuliwa kuwa ni miongoni au mmoja wa wasanii bora na ambao wameweza kufanikiwa zaidi kutoka nchini Tanzania kwa wakati wote. Lakini wakati huo basi mnamo mwaka 2015 aliweza kupokea tunzo ya wimbo bora wa R&B katika tuzo za Kili Music Awards ambazo zinajulikana pia kama tuzo za kimataifa za muziki Tanzania. Lakini mnamo mwaka 2017 aliweza kupata tuzo ya video bora wa muziki wa Afrika Mashariki katika tamasha la kimataifa la filamu ya Zanzibar ya mwaka 2017. Lakini mnamo mwaka 2018 na 19 aliweza kuteuliwa katika kipengele cha Best Male East Africa katika tuzo za Afrima ambako aliweza kuonekana akiingia katika Coke Studio Africa mwaka 2019. Lakini mara baada tu ya kuweza kuachia nyimbo nyingi, albamu yake ya kwanza iliweza kuitwa The Love Album iliweza kutolewa mwaka 2019 ikiwa ni nyimbo kutoka kwa wasanii kadha wa kadha ikiwemo msanii wa Nigeria Singa pamoja na Diamond Platnumz, ambako Juma Jux anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii bora na wenye mafanikio makubwa Tanzania kati ya wasanii wengine, ambako Juma Jux kabla ya kuwa katika mahusiano na Vanessa Mdee alikuwa yuko katika mahusiano na mwanadada ambaye alifahamika kwa jina la Jack, ambaye aliweza kukamatwa kule nchini China na aliweza kuhukumiwa miaka kadhaa huko China, ambako Juma Jux alipoamua basi kuanzisha mahusiano na msanii mwenzake Vanessa Mdee, ambako uhusiano wa miaka 6 wa Jux pamoja na Vanessa Mdee uliweza kutangazwa sana sana, lakini wakati huo basi walikuwa pamoja katika kanda, lakini iliweza kutolewa single ambako mwaka 2018 walianzisha ziara ya In Love with Money ambako imeweza kubaki kuwa ni moja ziara kubwa za kujitegemea za Mtanzania huyu hapo, ambako uhusiano huo hata hivyo basi uliweza kufikia kikomo, ilikuwa ni mwaka 2019, muda mfupi basi mara baada ya kesi za uasherati kuweza kuenea kufuatia kuchapishwa kwa picha za Vanessa Mdee akimkumbatia msanii maarufu wa R&B wa Marekani Trey Songz, ambako tangu basi muda huu hapo Juma Jux anahusishwa na wanasocialisti kadhaa kwamba maisha yake ya uchumba inavutia kote Afrika Mashariki, ambako Juma Jux alitoa albamu yake ya kwanza ya Love Album mwaka 2019 ikijumuisha jumla nyimbo 18, lakini kufikia sasa albamu hii imeweza kupitia Lakini kufikia sasa albamu hii hapa imeweza kupokea zaidi ya mtiririko milioni 1.3 kwenye Boomplay na kufanya basi kuwa ni mojawapo ya album za R&B za Afrika Mashariki ambazo zinazotiririshwa hadi sasa, ambako nyimbo ya kwanza ya albamu ilikuwa ni Sugua na ilikuwa ni maarufu sana, lakini ilikuwa ni maarufu sana. Iliweza basi kukusanya zaidi ya milioni 10 kwenye YouTube, ambako albamu hiyo hapo iliweza kusambazwa na Africori, kampuni kubwa zaidi ya usambazaji muziki wa kidigitali kutoka Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, ambako mshirika wake alikuwa ni Wana Music Groups, ambako sasa hivi bwana tunafahamu yule mtu ambaye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Juma Jux alikuwa ni Vanessa Mdee, ambaye sasa hivi yuko na mpenzi wake kutoka nchini Nigeria anafahamika kwa jina la Rotimi, ambaye ameweza kumvalisha pete ya chuma, lakini sasa hivi wameweza kubarikiwa kuweza kuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Seven. Lakini licha hivyo bwana Juma Jux ameonekana ni mtu ambaye aliweza kuumia sana sana kipindi ambacho aliweza kuachana na mrembo Vanessa Mdee, kutokana tuna kwamba aliweza kutoa nyimbo nyingi sana za huzuni, lakini hata kipindi kile ambacho aliweza kufahamu kwamba Vanessa Mdee yuko na ujauzito, aliweza pia kumtungia nyimbo, ambako hata ukiangalia yale maudhui ya nyimbo, ukimwangalia hata video vixen alikuwa akifanana kabisa na mrembo Vanessa Mdee na vitu kama hivyo. So ukiangalia kati ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux, mtu ambaye yuko katika simanzi nzito sana ambako mpaka sasa hivi unaweza kufahamu kwamba unaweza kuona anaendelea sana kupata stress, na ndio maana basi hataki hata kuonyesha mahusiano yake mapya, hataki kuonyesha sura ya huyo mpenzi wake ambaye anadate naye sasa hivi. Ni kutokana tuna kwamba vile vitu ambavyo ameweza kuvipitia, ameweza kupitia vitu vingi sana, ameweza kupitia changamoto kubwa sana, ameweza kupitia yale maisha mazito sana. Ni kutokana tunafahamu bwana katika mahusiano ya kimapenzi when it comes mkaanza kuleta zile sintofahamu kwamba kila mtu akafanya maisha yake, akafanya mambo yake, while yule mtu ulikuwa unampenda sana, unamwaza muda wote, unamfikiria, alafu mwisho siku mnaweza kuachana, inakuwa basi na kuchukua muda mrefu sana kuweza kurecover, kuweza kuwa yule mtu ambaye watu walikuwa kuweza kumfahamu hapo awali na vitu kama hivyo. So ukiweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye anaumia sana kwa sasa hivi hata kama yuko katika mahusiano ya kimapenzi Juma Jux, ni kwamba bado anampenda sana Vanessa Mdee ukiangalia, na ndio maana basi aliweza kupata mimba, kwamba ameweza kupata mtoto, ameweza basi kumtungia nyimbo na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kumappreciate, anaendelea kumjali sana, lakini pia anaendelea kumfikiria na vitu kama hivyo. So Juma Jux amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiendelea kupendwa sana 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 katika show zake ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya. Asilimia kubwa sana ya watu ambao wanakuwa wanahudhuria katika hizo shows wamekuwa ni wanawake. Ni kutokana tu na kwamba wanampenda sana Juma Jux the way he is, ni kutokana tu na kwamba he is very smart, ni kwamba muda wote unamkuta yuko smart, na wanawake bwana wanapenda wale watu ambao wako smart na vitu kama hivyo. So Juma Jux amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao mara zote amekuwa akiendelea kufanya shows mbalimbali, lakini watu ambao wameendelea kuhudhuria katika hizo shows wamekuwa asilimia kubwa sana ni wanawake. Ni kutokana tu na kwamba wanawake wanampenda sana, alivyo very smart na vitu kama hivyo. Lakini pia ameweza kuweza kufanya brand yake African Boy kuendelea kujulikana zaidi na zaidi. Ni kutokana tu na kwamba amefanya basi ile biashara zake. Ni kwamba ni mtu ambaye anapenda sana biashara. Hata katika interview zake nyingi ambazo ameendelea kuzifanya, na anaendelea sana kuwashauri vijana, anaendelea kuwashauri tena watu wengine wawekeze sana katika biashara, kutokana tu na kwamba biashara ni mkombozi na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine.
Yo, it's African Boy. It's all about African Boy. Check the details, man. Fresh. New collection coming soon. Yo, this in different colors. So yeah, get ready to update yourself. Number one brand, African Boy.
Never.